Hapo dokta, nimekumbuka bwana, unaniambia unapiga glass kama hii hapa. Mimi bwana nikienda Kariakoo kufanya manunuzi yangu, kuna wale wakaka fulani hivi wanakaa na vibanda vyao wanachuja juisi. Mimi ikifika mida ya saa 6 nafika pale glass kama hii 500 tu. Kina ndimdimu hivi. Nikipiga pale mimi naona yaani moyo wangu unakuwa murua.
Burudani.
Waswahili wenyewe wanakuambia juisi inaitwa sharubati. Bwana sharubati ni juisi.
Ndo maana yake nini? Oh.
Kwa Kiswahili hapo itakiwa tuseme sharubati.
Ah, kwa hiyo ina maana juisi ni kwa Kiingereza.
Ya, kwa Kiswahili ni sharubati.
Kwa Kiswahili sharubati.
Sasa haya, tukirudi hapo dokta. Vile vile mimi hupenda mida ya jioni, labda nimesikia kushiba shiba, naenda pale kwa wale washikaji wanaouza matunda yakiwa yamekatwakatwa, labda hapa parachichi, hapa tango, bado tena atakuuliza kati ya tango na nanasi nikuwekee nini? Aweka nanasi, tango nitolee. Umeona? Haya. Mimi nikala hivyo. Au labda hivyo hivyo nikavichukua nikaenda nikavisaga juisi. Yaani hiyo sahani yangu moja. Nikaila hivyo hivyo. Na hiyo tena labda nikaisaga juisi. Si nimekula maana kiwango kimoja, si ndio? Yaani juisi nilokunywa na huku kinachozidi kwamba kwenye juisi nimeweka kidogo maji. Je, kiafya hii ikoje? Kuna tofauti gani wa mimi kula matunda hivyo hivyo kiwango hicho cho na kiwango hicho cho nikatengeneza juisi?
Unajua kuna kula kushiba na kuna kula kukata uteja.
Hapo sasa.
Unajua mlevi wa sukari hata ukichukua maji ukayafanya maji yawe matamu, yeye ataburudika. Ushaisikia kitu kinaitwa club soda, sijui soda water, sijui nini.
Eh, ndio.
Umenielewa?
Eh.
Kwa hiyo kumbe binadamu akiambiwa tu hiki kitu ni kitamu, yeye atakitumia. Kwa hiyo mtu ukimwambia hili hili parachichi unaweza ukalila vile vile bila kulikamua juisi, ila atajisikia burudani zaidi na nafsi yake itasuzika endapo parachichi likigeuka kuwa juisi, kuwa maji maji.
Maji maji.
Hiyo ni fikra. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo ambaye anachukua mchanganyiko wa matunda akaenda kuyabadilisha yale matunda kuwa juisi, lengo lake anataka tu kukata uraibu ule aliozoea, yani ile fikra alizishe ubongo wake. Yani anataka kutrain ubongo, yani kutrick ubongo wake kwamba kile kitu ambacho umekizoea siku zote katika mfumo wa maji ni hiki hapa. Umeelewa? Ndio maana hata mlevi wa pombe anakwambia unapotaka kuniajisha pombe unatakiwa uwe na mbadala. Anataka kitu kinachofanana na nini?
Mm. Na pombe.
Na pombe. Ndio maana hata wale wanaoachishwa madawa ya kulevya huwa kuna namna ya kuwaachisha kwa kutumia kitu kinaitwa methadone. Methadone ni madawa na yenyewe ya kulevya, lakini unapunguziwa dozi taratibu kulingana na wataalamu wanasema nini. Kwa kiufupi tu ni kwamba kuna vigezo ambavyo mtu anatakiwa kuzingatia anapotaka kula juisi za matunda aina yoyote au anataka kula matunda aina yoyote. Labda huko mbeleni tutajadili, lakini kiufupi tu ni kwamba si vizuri ubongo wako kutrain kutumia maji maji, yani juisi. Ni bora uzoeshe ubongo wako kula matunda kama yalivyo. Hiyo itakuwa ni njema zaidi. Lakini kitu kingine ni kwamba unaposaga, angalia kwamba unaposaga unasaga pamoja na zile kamba kamba zake. Unasaga pamoja na zile kamba kamba zake kwa sababu unaposaga kwenye blender inayochuja kamba kamba zake na kuzitupa, unakosa faida pia za nini? Za matunda.
Tunda.
Kitu kingine ambacho unatakiwa uangalie ni kwamba juisi ile ulioisaga unatakiwa uitumie hapo hapo baada ya kuisaga.
Bwana.
Ile juisi ukisema na hifadhi kwenye friji kwa muda, juisi vitamins huwa zinaathirika kwa wepesi sana na mwanga.
Friji,
Kwa hiyo labda uchukue kitambaa cheusi uiweke juisi kwenye chombo ambacho hakiaksi mwanga, ukaifiche mbali na mwanga ili ule mwanga usiifikie ile juisi isiweze kuathiri zile vitamini na madini. Kwa hiyo hakuna faida yoyote ya kuchukua matunda ukayasaga ukayaweka kwenye friji, kwenye jagi ukatunza kwenye friji, alafu ukawa unakimbilia kwenda kunywa ukifikiria unapata
Friji.
Pata vita.
vitamini na madini. Unakunywa tu syrup ya sukari.
Lakini vile Sana kunywa maji tu, na maji yana faida kwa sababu maji hayana kitu kingine tofauti.
maji.
Hii huku unakunywa na sukari.
Sukari.
Kwa hiyo kitakacho kudhuru ni sukari, lakini vitamins zitakuwa hazipo kwa sababu zimeuawa kutokana na zimekaa muda mrefu bila kulindwa. Kwa hiyo mwanga na joto umedhiathiri. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ambavyo ni vya muhimu sana kuzingatia.